My G's na Waresh.
Karibuni sana to another episode of Shujaaz TV, Dooh na Talent.
Leo tuko in the area kubig up my youthman na magaldem wanajituma kwa hustle na talanta zao.
Form ni kujijua, form ni kujengana.
Tukifungua show ya leo, tucheki story ya Biz ya Mtush by Javan.
Hii idea yangu nimekuwa nayo kutoka kitambo nikiwa shule, like sikuwa nataka nifike mahali nikuje kuandikwa ama nijipate nikiandika CV. Hiyo ni kitu yenye mi nilikuwa nimejiambia sitawahi jaribu, na pia nilikuwa napenda business sana. Nilikuwa nafanyia shop kwa madhe, alikuwa ananituma stock na mwendea tao, tunakuja tunafanya kila kitu na inaenda fiti. So kutoka hapo nikakuwa inspired. Nilianzishanga na 12,000 ikiwa na inventory, rent, kila kitu ikiwa hapo. Then ndo tukaenda hivyo, nikiendelea job ikafika mahali ikakuwa mbaya, ukapata iendi fiti, stock ikaenda chini, hakuna sales at all, hatulipi rent, ukapata inasumbua na ilikuwa stretching sana, ukapata na feel nifunge, but hapana, nikapata haifai. Nikakuja nikapata na best yangu akaniokolea, akanipea thao 4. Hiyo thao 4 kuenda nayo soko ndo nikachangamkia mali. Alafu sasa God naye akacheza kweli, juu nilikuwa naomba God sana. Akakuja naye akacheza kweli. Hiyo mali nilichukuanga hiyo siku, hiyo like ya 4000 nilikujanga nikaiuza yote. Hiyo profit yote na hiyo do nikaplow back tena. Sasa kutoka hapo ndo ikaendelea hivi nikiintroducing tu vitu mpya mpya. Lessons zenye nili learn from back then ilikuwa ni kumanage do. Kumanage do hapo sikuwa fiti. Nilikuwa like naona si nilikuwa na do tu, hii do si ni yangu tu ya kutumia. Ukapata like naamua tu natumia do, sijali venye naitumia. Mi kusema kweli kitu naweza sema kama siku kwa resilience, persistence, sasa singekuwa nimefika mahali nimefika. Juu like nikiimagine back then time yenye sikuwa na make any sales, month inaisha, ingine inakam inaisha, na saa hii mahali nimefika juu like saa hii kuna time yenye sitawahi sahau nili make sales za 100K within a day. Na sasa imagine kama ningefunganga ile time, hiyo do singepata. Mimi usave na saving na according to venye siku imekuwa. Juu tuseme kama nikose ku make any sales per day, sita save anything, but kuna siku nitakam ni make sales mob sana. Hapo sasa nita save more, nilipie zile siku save. Kusave imenisaidia sana kwa biz juu ile time unapata siko fiti, naweza enda nichukue ile do na ni stock. Ama upate maybe nilikuwa soko na customer amekam na anadai na ameweka order, alafu hiyo order naona inatoa pesa mzuri, naenda nachukua zile savings, nachukua kidogo, naenda namchukulia hiyo mali, alafu sasa akikuja akichukua hiyo mali yake, ile do naregesha kwa savings. Kama uko hapo umeanza biz na maybe haikupeleki fiti, inakupelekesha kama mimi venye ilinifanyianga back then nikianza, like hiyo ni normal na like it happens for a time tu kidogo ndo like ikushape up, ndo sasa after umelearn una continue na biz yako fiti, unapata unaipiga venye inafaa.
Javan alipata idea ya biz akiwa shule, alijua atakuwa self-employed and also he drew inspiration from mamake. Big up Mama Javan for showing him the ropes.
Alikuwa very optimistic akianza, but just like any other business, challenges zilimpata and Javan did not give up. Aliendelea kujituma na sasa cheki penye amefika.
Biashara yako ni ya aina gani and what are some of the challenges you have faced? Umehandle hizi challenges aje? Tuchapie about it kwa SMS line yetu. Tuma story ya talent na biz on 20308 ukitumia #MbogiTrue. Ku SMS ni free.
Sasa acha tusikie about hustle ya salon ya Diana.
Mimi naitwa Diana na miaka 18, natoka mtaa wa kwa Jeki Mtwapa. Chenye kilini motivate kuanza hii biashara ni kuwa sikuwa nataka kukaa idle.
Pia sikuwa nataka kutegemea mzazi kwa kila kitu, so before niende college niliamua nijihusishe kwanza na kusonga ili hata mimi niweze kupata pesa zangu. Ningependa kwenda college kusomea beauty and hairdressing cause nilitokea nikiwa mtoto, nilikuwa nikiona mamangu akisonga, nilipenda tu hiyo kazi tokea nikiwa mtoto. So nikienda college ningependa kusomea hairdressing. Experience yangu kwa hii kazi ya hairdressing siwezi sema imekuwa mbaya sana, cause kama tunavyojua kila biashara ina challenges, na hii pia ni kama biashara ingine tu, ina ups and downs. So ya kwanza ni kwamba sisi watu wa salon, watu wengi wanatuchukulia kama we are like loose. Yeah, so hiyo ni challenge yenye we have to live with cause tunajua tunahitaji pesa, na kama wewe ni mtu unajijua na unajua chenye unataka, lazima tu ufuate your ambitions in life. So hii experience yangu imekuwa not that bad cause I'm able to, naweza nikapata pesa zangu na mimi nikajishughulikia. Yeah, na ni kama tu biashara ingine ile. Advice yangu kwa kila msichana hapo nje anayetaka kujihusisha na kitu ni kwamba usisikize chenye watu wanasema, cause kila mtu ana opinion yake kwa life ya mtu. So if you know what you want, just go for it. Na ujue wewe mwenyewe unajijua aje what you want in life. That it just go for whatever you want to do in life. As long as unaweza pata pesa zako ni sawa. Okay, venye nilianza hii hustle, naweza sema mabeshte wangu wote walikuwa supportive cause wote ndo tulikuwa tumemaliza tu form 4 na kila mtu alikuwa anataka kutafuta kitu yenye anaweza fanya. So walivyojua nataka kujihusisha na salon, wote walikuwa tu supportive cause walijua this is something that I've always wanted to do in my life. So wote walikuwa supportive. Siwezi sema walinitenga ama vipi, la, they were all supportive. Okay, kwa wasichana wenye marafiki zao si supportive kwa kazi yenye wanataka kufanya, mi naweza advise tu wajitenge nao cause any friend that is not supportive in what you want to do, that's not a true friend. Cause kama ni rafiki yako anafaa kukusupport as long as what you are doing si kitu kibaya, anafaa kukusupport. Kuna wasichana wale wenye pia unaweza kuwa na boyfriend na asitake kwamba ufanye hiyo kazi yenye unafanya, but kazi ni kazi as long as inakupatia pesa. Na mwanamke ni vizuri akiwa na pesa zake. So kama nakuambia ukae chini, sijai kuwa in that place before, mi sijai pitia hapo, but me what I know is that mwanamke ni vizuri awe na pesa zake. So just do what you are doing na usisikize cause huyo ni mtu mwenye anataka kukuvuta chini. One day kama ataweza kuacha, utaanzia wapi? So just do what you are doing. Mimi nikianza hii biashara ya salon nilipata support sana. My mom was there for me, alikuwa anani advise, my elder sister, cause yeye pia hii ndio kazi yenye anafanya na hii ndio kazi yenye tumelelewa nao nyumbani. So my mother was there for me, alikuwa anani advise, my sister, rafiki zangu pia walikuwa supportive cause wengine hata wanakujanga hapa na wasonga, and that is support pia. Yeah, so marafiki zangu, my mom, family members wote wamekuwa wakinisupport sana. Kama wewe ni msichana hapo nje na unataka kuanza biashara, at least talk to someone mwenye unaona anafanya hiyo biashara, umuulize ni aje, challenges huwa ziko aje, na pia utafute mentor cause my sister amekuwa hapo na mimi, she's been my rock, amekuwa akinisimamia kwa kila, yani amekuwa tu very supportive. So kama wewe ni msichana hapo nje na kuna biashara yenye unataka kufanya, tafuta mtu uongee naye mwenye ana engage kwa hiyo biashara. Yeah.
Diana hakutaka kukaa idle na alitaka kujisimamia mwenyewe without asking for much from her parents. Hii ndio ilimotivate kufanya hii biz.
Growing up, alikuwa akiona mamake akifanya kazi ya ususi and she took an interest in it and anapata pesa zake na ameweza kujisimamia.
Unajua what you want in life and can you go for it? Umejengwa support kiaje pale kwa hustle yako? Tuchapie pale kwa SMS line yetu on 20308 ukitumia #MbogiTrue. Na ni free.
Welcome back. Show ni Shujaaz TV, Do na Talent. Sasa mwanaspoti Samson anatupeleka na rada yake.
Mi naitwa Samson Ojuka Opio. Mi ni athlete, nacheza long jump na nafanya 100 meters. Nilikuwa generally mtu wa sports from high school, nilikuwa Maseno. Nikaenda, nilikuwa nacheza ball huko, nilikuwa nacheza football. Then from there I transitioned nikaingia athletics. Hiyo ni 2018. Tulikuwa na akina Ferdinand Omanyala, Wiseman Were, au ni a few athletes wenye wako kwa sports sahi, hao ndio waliniintroduce. So nikaingia, nikajoin, nikaanza kutrain and that was it. Para sports imekuwa generally poa, good so far because I joined in 2018 and because of my intense training nikajoin national team, where I first made my first trip. I traveled to Morocco, Marrakesh, na nika compete na competition ilikuwa poa. Highlight of my career ni this year. Niliwin silver medal ya Paris Olympics na ilikuwa my first Olympics, so I was very happy. I broke the African record ya 6.20 and I was the only para athlete with a medal, so ilinipea motisha, nilifurahi sana, ilinibamba, naweza sema ilinibamba. Challenges zenye nimepitia maybe ni nikianza, of course kutrain is very expensive, is very expensive. So when I was starting off, nikianza, haikuwa rahisi because you have to deal with fare, kununua various sports equipment like spikes nini, na ni very expensive. So for a person who is starting off, ilikuwa hard sana, but I managed because nilikuwa able to make the team. At least I was getting allowances now and ikakuwa tu poa. Family imenisupport sana, encouragement, the days that labda usikii kwenda kutrain, wana kuencourage uende utrain. My community now that walikuwa wananiona nikiwin several competitions, wanani encourage ukitembea, everything imekuwa tu poa, wamekuwa generally supportive. Naweza penda sana kuencourage people wenye wako differently abled, na niwaambie hizi sports mnaweza ingia ujaribu, and kuna Facebook pages, kuna siku hizi digitally watu ni accessible, mtu anaweza ni contact ama anaweza ni uliza for assistance, for guidance, because kuanza si rahisi, but the moment umeanza training, you can join various sports. Kuna different sports mingi, kuna athletics, nimesikia kuna taekwondo, kuna badminton. There's a lot of sports for people with disability, and I believe kama unaweza jaribu, you can try and explore that talent, inaweza kuwa poa.
Samson alikuwa na hii passion ya sports from high school na sasa he's managed to join the national team na akashinda silver medal kwa the Olympics held in Paris.
Big up yourself, Samson. He's living proof that people able differently can still chase their dreams na wanaomoka.
Haikuwa rahisi akianza, lakini he did not give up. Family na community ni pillars zake zenye zimemshikilia na wanamencourage sana. Big up yourselves.
Tuchapie pale kwa SMS line yetu on 20308 ukitumia #Mbogi2. Utushow about your passion na vile unaona ikiturn into your hustle. Kumbuka, SMS ni free.
Naitwa Paulina Chuchuka, nimetoka Laikipia County, Nyahururu, nachezea timu ya Barcelona SC. Yeah. Watu wengi hawapendelei game za wasichana.
Juu wanafikirianga si, yani ndio dem afike stage yenye anacheza smart ni ngumu sana. Sasa ina take time, unapata mwingine anakuwa discouraged na watu ama yani unaweza pata hadi wazazi hawataki juu tuseme time yenye unatumia kutrain ni mingi kuliko yenye unakaa nyumbani. Yeah. Sasa ni wasichana tu kujitia bidii na kunini kukubali yote. Kwa msichana ambaye anaogopa, asiogope. Teams kuna kuwa na challenges. Unaweza enda siku ya kwanza upate uende Barcelona upate hiyo siku hatuna food, but vumilia, itajipa siku ingine. Kama training ni hard, train utazoea. Wakinipea yangu at least nitamtumia mamangu kidogo ajue msichana wake ako mahali anafanya kitu. After kumaliza shule, yani course yenye nimeapply kabisa hadi saa hii ni community development. Community development. So nataka kufanya hiyo course juu I want to go back to community, yani juu kuna challenges watu wanapitia mingi sana huko. Sasa nataka kujitolea kama one of the example. Niende at least niinue watu wa jamii. Nimetoka side ya Samburu, Baragoi. Kuna insecurity na early marriage iko high. Sasa unapata hapo kuna chances watoto wanaoleka wakiwa wadogo. Sasa nataka kurudi huko at least niwaelimishe ama nianze sport. Vitu kama sports hakuna. Kungekuwa na sport at least ingekuwa ingewatoa hapo penye wako saizi wakioleka na kuelimisha pia wazazi, yani kama yani kupeleka watoto shule. Nilienda class ya uref, saizi mimi ni ref na huwa na ref sub county. Yeah, na counties. Experience yangu kama ref, game ya maboi inakuanga tough sana. Lakini siwezi wasikiliza. Nime make decision, nime make. Hadi ukuwe mrefu aje, utanisikiliza. Mademu pia anakuanga hivyo, lakini mademu anakuanga at least down. Napata mjamaa anakuambia sijui nini na nini, lakini siweki kwa mind. Hawezi niharibia game. Mimi tu ni kuchezesha game fair hivyo. He, mimi nataka kuref majuu. Nataka kabisa, yani naona vile saizi niko sub county na counties. Niende tu nikipanda hivyo at least nikigain experience hadi nifike juu. Yeah.
Well in Apolline hakuget discouraged akianza kucheza ball as a young woman despite the challenges, and she's still at it.
Ameambia other girls wasiogope, wajitume, watazoea na eventually itajipa.
Akona plans za kuenda shule kusoma ndio ajenge community yake na pia kureferee majuu.
Hustle yako ni gani na una support community yako kivipi? Tuchapie tusikie. Tumesikia from various people on today's show. Now we have come to the end of it. Shukran for tuning in.
Tungependa kujua kama hii show imekunice. Share maoni yako kwa SMS on 20308 ukianza na #MbogiTrue.
Kumbuka SMS ni free.
Asanteni for joining us na tupatane next week, same time and place for Shujaaz TV, Do na Talent.
Do na talent.